Unaitwa nani?
Benjamin.
Benjamin. Nasema uko tayari kwa Uislamu?
Tayari.
Kwani umeupenda Uislamu, umeelewa maandiko yanayofundishwa, ama labda kuna mahali umeambiwa bwana, hapa kuna binti tutakuozesha, ama umelazimishwa?
Sio kulazimisha, ni kupenda kwangu.
Karibu sana. Kuwa Muislamu ni kutamka maneno mawili, kuyakubali, kuyatamka na kuyakubali. Utayatamka kwa lugha ya Kiarabu, kisha utayatamka tena kwa lugha ya Kiswahili, na hapo tayari utakuwa ushakuwa Muislamu. Sawa? Haya, inua kidole hiki kimoja. Hiki kidole kinaashiria Mungu mmoja, na sisi Waislamu imani yetu ni kukubali Mungu mmoja. Sawa? Kwa hivyo utatamka vile ninavyotamka, utafuata vile ninavyofuata. Sema bismillahi arrahman arrahim arrahim.
Lai Arrahman Irahim Arrahim.
Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul Allah.
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki kwa haki
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki kwa haki
haki kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi kwa maneno hayo umeshakuwa Muislamu. Allahu Akbar. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu. Maneno hayo uliyotamka Kiarabu maana yake ni Kiswahili ulivyosikia. Kilichobakia ni kwamba haitoshi, isipokuwa unahitajika kuisoma dini, unahitajika kuijua dini, unahitajika kufuatilia dini. Alhamdulillah, barakallahu fik. Hiki ni kitabu ambacho ni cha kuhusiana na maelezo ya swala kwa lugha ya Kikamba, kwa lugha ya Kikamba ambao kitakusaidia. Lakini pamoja na hayo, lazima kwenye kitabu pia upate mwongozo wa walimu. Shekhe wetu yuko hapa, imamu wetu atakupa utaratibu kwamba ni wakati gani utakuwa kila ukija anakufundisha kidogo kidogo, na ukiweza kuendelea kuattend ibada. Karibu sana. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna min ahli la ilaha illa Allah wa haqqiqna min haqa'iqiha wa a'idna sharra tarkiha. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla wa taj'alu al-umura kullaha sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif iltuf bina fima jarat bihi maqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmi alkafirin. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal ju' wa qina adhabal faqr wa qina adhabal marad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Afwan, nimesema unaitwa Benjamin, tulikuwa nimesahau. Katika suala la mtu kuingia kwa dini, huwa kuna majina ambayo watu wanayatumia kwa ajili ya kujuana. Naam. Kuna majina ambayo watu wanayatumia kwa ajili ya kujuana, na pia majina huwa yana kheri yake, kwa sababu majina huwa yana fani nzuri. Kwa hivyo labda umeishi na Uislamu, kuna baadhi ya majina ambayo umeyapenda hata kabla ya kuingia Uislamu, unaweza ukachagua jina gani ambalo unaweza kutumia.
Kama Yusuf.
Barakallahu fik, jazakallahu khair. Yusuf, mmoja katika manabii na jina zuri. Kwa hiyo inatosha inshallah, unaitwa Yusuf. Ndugu yetu pia aliingia jana kwa Uislamu, yuko hapa, anaitwa Ibrahim. Barakallahu fik.